Kesho Septemba 1 mwaka 2023 ukumbi wa Manyara utabarikiwa tena kuwa na pambano ama mapambano wanaume wakiumana ulingoni, na pambano kuu ama main fight, main card litakuwa kati ya Martin na Salum Gumbo. Niko nao hapa napiga nao story kujua namna gani ambavyo wamejipanga kuumana kesho. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa Salum?
Niko poa tu.
Mbona kama umechoka choka? Pambano kesho saizi umechoka hivi ndugu yangu?
Hamna, sijachoka, kawaida tu. Kawaida.
Umejipangaje kesho kumlaza Martin?
Nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri, yani mpinzani wangu ajiandae vizuri yani. Maana mimi mwenyewe nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo kesho tutacheza pambano mzuri tu. Tuma Mwenyezi Mungu tusimamie.
Umepigana hapa mara ya mwisho na Gabriel Morris, na kabla ya pambano nilipata nafasi ya kupiga story na wewe, ukaniambia kauli hizi hizi unazosema leo, lakini baadaye matokeo yakakukatili ulingoni. Leo unapata wapi nguvu ya kuzungumza tena?
Napata nguvu ya kuzungumza kwa sababu gani ujue? Hii hapa ni michezo au sio bana? Hii hapa ni michezo na matokeo ni hapo matatu tu. Si unajua eh? Hii michezo matokeo hapo matatu. Mimi mwenyewe nimejiandaa vizuri safari hii. Unajua? Yaani safari hapa hii. Safari hii. Siongei sana, mimi naomba tu watu waje waangalie kwamba kutatokea nini.
Umesharudi kwenye hali ya kawaida baada ya kupoteza?
Ni modi katika hali ya kawaida tu.
Kwa Martin kesho kayakanyaga,
Kama kawaida. Bila kuchoka.
anapigwa KO mapema.
Asema napiga kwa kutoka naye bondia kajiandaa au sio bana? Kikubwa tumuombe tu Mwenyezi Mungu mchezo ukae vizuri.
Yaani kupigwa atapigwa, lakini atapigwaje ndo kesho.
Kama kawaida. Yaani kupiga, yani hiyo ni ahadi.
Kupigwa lazima apigwe.
Kama kawaida.
Yaani atake asitake. Martin, kupigwa lazima upigwe. Gumbo anasema utake usitake.
Kwanza mimi sijai kupigwa. Yeye mwenyewe anajua sijai kupigwa. Mimi napigishwa.
Unapigana.
Napigana kwa sijai kupigwa. Kwa mdogo wangu ajiandae sana. Na sasa hivi sasa kumaliza nao, yani mapema tu.
Ukimaliza nao dharau.
Dharau.
Wanakuja kusema oh, ilikuwaje sijui refa alimpendelea.
Hapo kwenyewe nina mechi kwanza. Na mechi nimegewa safari ya bichi. Kwa mtoto kesho yani ana kazi bwana. Unajua na mechi mwezi wa 10 nimegewa. Kwa na sijacheza siku nyingi mechi. Kwa da naamua kupigana nikakanyaga mdogo wangu. Na nikakanyaga.
Unamjua Simba aliyejeruhiwa? Ushawahi kusikia Simba akajeruhiwa yani? Baada ya pale waga anakuaje?
We acha tu ataona kesho.
Yaani mimi nakwambia wewe Gumbo ni Simba aliyejeruhiwa kutoka kupoteza juzi, unajua hasira zake.
Gumbo mtoto mdogo tu kwangu mimi asumbui. Mimi nimecheza na kazi yake yule, yani mtoto mdogo yani asumbui, yani kesho mapema tu.
Unammudu.
Tacheza raundi ya kwanza na ya pili tu basi.
Wewe umempa nafasi ya kucheza raundi ya kwanza?
Pili tu. Kwanza mimi na mechi kwanza nimeamua na siwezi nikakubali nipoteze, nikipoteza mechi yangu nimeikosa. Kwa hiyo nina hasira. Nataka nifanye vizuri, nicheze mechi yangu ya mwezi wa 10.
Unacheza raundi ya kwanza na raundi ya pili tu Gumbo.
Sio kweli.
Ya kwanza na ya pili. Ya pili anamaliza au amalizi?
Pili amalize.
Amalize. Haya, ya kwanza na ya pili umalize.
Mimi nataka nione kama zitakuwa kweli simalizi. Kama nilivyosema nataka kufanya vitendo hivyo hivyo, yani nione kweli nitakuwa kweli simalizi.
Anasema kacheza na kaka zako.
Yani kacheza na kaka zako sasa ndio kweli blaza, sikatai au sio bana? Yani katika michezo haina blaza wala faza, si unajua. Yani mapigano ni yale yale. Akaelewa, hadi style ndo zile zile. Si unajua.
Anasemaje? Mwezi wa 10 ana maokoto hapo kwenye safari ya bichi. Kwa hiyo maana yake wewe ukimpiga kesho umemharibia maokoto yake ya mwezi wa 10. Hawezi kukubali ukampiga.
Kabisa lazima kwa nimpige kwanza aende na maumivu vizuri. Ili hata kama nampokea wenzako ampokee kaumia, si unajua hivyo.
Huku ana ICU kule anakaa uwawe kabisa.
Kama kawaida, bila kuchoka.
Maokoto ya mwezi wa 10. Hatari.
We acha.
Unasemaje?
Da, kwanza nimefanya sana mazoezi kwa, yani nimefanya sana mazoezi.
Umemfanyia Gumbo au mwezi wa 10?
Yani hivyo mazoezi, yani mdogo wangu kama anataka kunigia sparring ndio mambo anacheza raundi hizo tu. Yani mimi nataka kunigia sparring tu raundi mbili basi. Kwa hiyo siwezi, yani hawezi akamaliza hiyo raundi ya tatu. Gumbo mtoto mdogo.
Lakini Gumbo, ujue Gumbo ni bondia mgumu, alimpa changamoto sana Gabriel Morris. Ulipata nafasi ya kuangalia pambano lao?
Nimeangalia.
Hajapigwa KO.
Hajapigwa KO. Nimeangalia pambano yao.
Mbona unamchukulia kama legelege?
Asa mimi mwenyewe nishaangalia mifumo yangu, nishamwangalia mechi yao, nishaangalia kwa mwenyewe. Kwa kesho kuna mambo yangu mimi nenda kufanya namaliza pambano.
Kwa kesho mapema tukishaona main card tu tufunge funge mabegi, jua raundi ya kwanza ya pili tunaenda nyumbani.
Ili muondoka nyumbani.
Usituweke mpaka usiku sana.
Sawa damu.
Kitu gani cha mwisho unatamani kuambia familia yako, unatamani kuambia mashabiki zako?
Mimi kwa nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri, nashukuru makocha zangu, nashukuru mdogo wangu Twaha, cheza sana sparring naye, Isa na Mpepeche, ndugu zangu wa Manyamala. Yani kesho kwanza watakuja kwa wingi. Yani mimi naamini kesho yani Kivovote mdogo wangu anapigika kesho.
Kwa hiyo kumbe wewe una experience kubwa, umecheza na mabondia wazuri na nini. Kwa hiyo ukipigwa kesho haina msamaha.
Haina msamaha. Na kwanza sije kupigwa, mimi napigishwa.
Mnapigana.
Nakumbuka mechi yangu ya mwisho nimecheza Bonisela, nimepigishwa mechi ya mwisho Kinesi. Kwa hiyo na hasira kwa sasa hivi sasa kumaliza nao. Nakumbuka mechi ya mwisho nilicheza Main Card alikuwa Idi Pialali na Ramadhani Shauri, ndio mechi yangu ya mwisho. Na nimempiga vizuri Bonisela na nimepigishwa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Maokoto mwezi wa 10 lazima azingatie.
Kwa mdogo wangu huyo weka kanyaga, au sijui SHEKIVULI namtaka, sijui niko weka kanyaga. Na mimi mwesi nilikuwa hata kucheza na mimi naangalia mbele huko. Kwa hiyo kakanyaga na mimi nimegewa, nimesainishwa, nimesaini, nimecheza.
Kwa hiyo GUMBO anatumika kama mfano wa wadogo zako wengine tena wasije wakakutaka.
Wasije kunitaka ndio kesho tuombe Mungu tuamke salama, naye mdogo wangu amke salama, atafurahi.
Uzito mko sawa lakini. Uzito mko sawa.
Uzito.
Sio kesho ukapigwa usema oh uzito ulizidi sijui ulifanyaje.
Hayo maneno yao. Mimi nikipigwa nimepigwa, sasa nikaongea.
GUMBO.
Mchezo bwana.
GUMBO.
Ndio.
Una familia yako hapa wamekubeba juu juu na hawakuachagia, upo nao tu.
Kabisa hao ndugu zangu.
Umepigwa juzi lakini sasa hivi upo nao.
Familia yangu.
Haya, familia yako naiambiaje?
Kabisa.
Unasemaje? Familia yako unaiambiaje GUMBO?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu.
Kwanza siku ile familia ulirudije nyumbani ukawaambiaje familia?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kabla ya yote yaliyotokea, yani yote yaliyotokea na ambao mambo yanaendelea kutokea. Ndugu zangu hawajanitupa na kila kitu, sio bana. Bado tupo pamoja. Na imani kujikwaa sio kuanguka, au sio bana? Kwa kazi itakuwepo yani. Sio kitoto, usifikiri kama nyoka, yani kama nyoka ukimkata mkiaga sina, yani sina kuwa vipi balaa lake, yani unajua
Unasema ukimwona nyani mzee kakwepa mishale mingi ndo Martini huyo.
Kabisa. Kabisa.
Wewe unapigana na nyani mzee kakwepa mishale mingi.
Tumomba Mwenyezi Mungu atuambie salama tubebe pumzi nzima tu. Kazi itakuwepo.
Afu hao wanapiga piga kelele hao, akae kijue mdogo wangu apandi nao hao.
Tusema Ismail.
Hao wanapiga piga kelele apandi nao, tunapanda mimi na yeye.
GUMBO anasemaga kama mzee Yusufu. Watu wengi wanaomshabikia lakini yeye pale jukwani yuko peke yake.
Ndio hivyo sasa. Huyo ndo kakanyaga mdogo wangu. Tuombe Mungu kesho.